Msikuwe na wasiwasi. Ile maneno yanafanyika Nairobi ni maneno ya wakora fulani hapo. Na hakuna venye tunaenda, tuko tu hapo. Na tuende mahali. Najua nilikuwa nasikia wanazunguka huko wanasema one term. Walianza Kasongo. Wakasema Zakayo. Sasa wako one term. Hata mimi wakati nilichaguliwa niliambiwa one term. Na niko third term. So maneno ya one term msijali. Ule mwenda wazimu alishindwa kufanya kazi huko, tukafukuza yeye, ndio unaona anazunguka, ako na bitterness. Ni mwenda wazimu, sio kichwa yake sio mzuri, Bishop. Akipimwa huyu, akipelekwa hospitali mzuri atalazwa. Atabaki huko, akipima vizuri atalazwa. Sema huyu ni mgonjwa, anafaa kubaki hospitali. Na msikuwe na wasiwasi. Kitu ya muhimu nataka niwaombe, mkate kura. Tuombee nchi yetu. Muache ukabila. Kitu inaumiza ule mtu ni ukabila. Huyu ni Mkikuyu, huyu ni nani? Watu yetu. Sasa hata nashangaa saa hii anazunguka huku sijui wapi Bungoma, na alikuwa anasema alikuwa anazunguka tu hapo Central. Na nataka nitangazie hapa Kapcherop. Unaona watu wengi wanapiga kelele. Mtu yeyote, unajua huyu William Ruto amenyamaza na amekuwa mtu muungwana sana kwa muda. Mpaka sasa wamefika kwa mapua yake. Hiyo maneno itakoma. Mtu yeyote anafanya maandamano, tunataka sasa tutenge pale pa maandamano. Kama ni Kapcherop hapa unataka kufanya maandamano, tunatenga, unakuja unafanyia kiwanja, unaenda mpaka pale, unarudi, unaenda, unarudi, unarudi. Maandamano yanaishia hapo. Hiyo tunaenda kupitisha. Ndio kila mtu akuwe na mahali pake pa maandamano. Ukipita hapo, shauri yako. Wewe kama mwananchi, unajua zamani ulikuwa ukiona chief, hata assistant chief akikuja, unaanza kuwa na wasiwasi. Ukiona polisi, hata unaweza kimbia na hakuna makosa umefanya. Lakini sasa siku hizi unaona watu wanaenda police station, wanataka kwenda kupiga polisi, wanaenda kuiba bunduki. Hiyo tumesema mtu yote atarudi kwenda police station, unakutana na risasi 20, sio moja. Na kwa naona wengine hapo, activist wengine wanasema ati, oh, mwanza kupitisha shoot and kill, sijui nini. Wewe ni mjinga. Hii nchi ni kubwa kushinda sisi wote. Hauwezi enda police station uende uchokoze polisi. Hii ni kama kutupa nchi kwa mtaro. So hiyo kwanza mjue. Hiyo haturudi nyuma. Mtu yote unataka kufanya maandamano, kwanza anza maandamano na bibi yako na watoto yako. Ndio ukuje penye watu wengine wako. Kwa sababu sisi tumenyamaza, tumekuwa wangwana. Ile serikali ingine yote hapo nyuma iliua watu wengi sana. Na sisi tukasema tunataka tujitoe, hatutaki mauaji. Na ukichunguza kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, hakuna mtu amekufa ati alichukuliwa na akapotea na akapatikana sijui wapi. Ni hawa tu wanaenda wanachokoza polisi hapo. Nilikuwa naona mwingine anachokoza mama mwingine polisi ako na mimba ati, "Wewe toka hapa na mimba yako sijui nini." What do you expect from police? So mkifanya maandamano, mjue sasa tumeweka limits. Kwa sababu hatuwezi poteza nchi kwa sababu ya ujinga yako na bangi yako. Ukuja uzunguke hapo useme, "Oh, Ruto must go. Ruto must go," ongoja Ruto kwa debe. Na mimi naambia hawa watu, mtashangaa. Tutashinda nyinyi asubuhi mapema. Nilikuwa nasikia wengine wanasema ati nilisema ati kura isipojaa tutajaza. Nataka nirudie tena nimwambie hawa. Hiyo kura isipojaa itajazwa, itajaa. Kwa sababu hii kazi tunafanya hii kujenga nyumba, kujenga, kufanya kazi ya housing, kujenga sokoni, kujenga barabara, sio ndio kazi ya kufanya kuomba kura? Ama kuna kazi ingine ingine? Kwani hiyo kura haiwezi jaa kwa nini? Nyinyi hamwezi jaza? Si nyinyi mtajaza kura nyinyi? Isipojaza mtajaza? Tunasanya watu wengi, tunajaza kura inajaa. So waongoje 2032. Na hakuna rais ambaye aenda term moja. So Gachagua aende polepole. Kama unataka kura, ongoja 2032 hapo mbele. Lakini hii utaangalia na meno yote wewe. So mkae mkijua. Na nyinyi Gen Zs, vijana watoto wetu, mkate kura. Kateni kura, mkuwe na kura ndio tukue mahali pa kuongelea.
Usiongee tu hapo unasema oh one time, mwingine naona anasema tu one time, hata ana kura, ana mwelekeo. Hii maneno ya siasa tutapiga next year. Wacha tufanye fanye hii kazi hii. Mimi nauliza nyinyi watu ya Kapchorwa. Ile mwaka yote hii dunia iliumbwa, hii dunia yote hii. Mlikuwa mnaenda Kitale. Mlikuwa mnaenda masaa mangapi hapa? Si mlikuwa mnaenda zaidi ya masaa 2? Sasa hiyo ukienda Kitale unatumia muda gani? Ni 40 minutes unafika Kitale. Hii lami ilikuweko. Ile ya Cheboror ilikuweko. Hii malami yote hii ilikuweko. So mkae mkijua mambo mengine, wengine wakiongea kwingine usishike wimbo hauelewi. Eh? Unajua kuna wimbo Kiprono aliimbisha hapa. Kuna mtoto, si ndio? So kila mtu afanye bidii. Maneno ya siasa hii msijali. Nini? Twende. So ni kama hii tu, unaona hii tunapigia kelele hii. Maana sasa wale nilikuwa naambia hiyo timu ya Gachagua na hiyo timu nyingine watafute project ya wakitembea wajenge hata toilet. Sasa kazi yao ni kuzunguka tu na kusimama nyuma ya gari, wanaweza bomoa gari wakipiga kelele. Nasema akilala usiku William Ruto. Nafikiri hata bibi yake ukiuliza bibi yake akubali kutuambia ukweli, atakwambia huyu mtu anaotaka William Ruto. Akisimama asubuhi William Ruto. Akilala William Ruto. Akipanda juu ya gari William Ruto. William Ruto. Na ajiulize maswali, huyu William Ruto anaongea juu yake. Amekuwa kwa magazeti kuanzia aingie wa siasa. Kama kuna mtu amekuwa kwa gazeti ya Kenya, ama kama kuna mtu ameongelewa kwa hii Kenya, ni mtu anaitwa William Ruto. Na amekuja tu, amekuja tu, amekuja sasa amekuwa rais, amebaki tu mbinguni peke yake. Eh? So nyinyi mkate kura na mhubiri amani na muombee nchi yetu. Ile ingine ya Nairobi mtuachie. Msituone tu mnafikiri sisi ni watu hivi hivi, tunajua maneno. Hiyo Nairobi ni yetu sisi wote. Wale wakora wako pale wanajaribu kujifanya ati wanakuja kubomoa sijui nini, hiyo ni sawa, lakini ni ya mwisho. Na muombee Kipchumba. Ile kazi anafanya ni kubwa. Na ameshika laini kabisa. Ameshika laini kabisa. So tuombeane na tukae kwa pamoja. Sitaki kusema sana, ya mwisho tu nimekuja kwa sababu ya heshima ya gogo wetu, na ni vizuri kuja hivi, alafu tunaongea maneno ya maendeleo, tunasaidiana. Nimekubaliana na nyinyi tutajenga hiyo ya AIC hapo hiyo mwezi wa pili. Tumekubaliana hiyo ya shule tutaweka pesa. Tumekubaliana empowerment nitakuja, si ndio? Na maneno mingi ama namna gani? Na msi nini sana. Mimi hata nikiwa penye niko nikiotanga vitu mbili tatu, moja inakujanga area hapa. Kama una habari tafuta network. So mimi niko hapa. So kuondoa maneno ya kuniambia nilienda 402 days ni uongo. Kwa sababu mimi niko na network. Niko na network. Na tumekubaliana huyu Kolo abaki kwa serikali. Tumekubaliana? Tukubaliana namna hiyo. Wacha abaki kwa serikali. Alafu siasa si ya mtu. Nimesikia nani huyu mtu wa Kapsowar Abdi amesema sijui nini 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 nini. Sawa, Mungu yako Abdi, omba. Kila mtu aombe Mungu yake, tutasukumana. Otherwise mimi nashukuru sana.